Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nimekuja na mada nzuri, mada adhimu inayosema ukiswali salatul magharibi usiache kufanya uradi huu pamoja na aya hii ambayo yamekutana majina ya Mwenyezi Mungu sehemu moja, kati kati ya jina la Mungu, basi peleka maombi yako. Wallahi, dua hii ni mujarab sana, dua hii ni nzuri sana. Uislamu ukiomba tena kiikhlasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masaa 24 anajibu dua yako. Narudia, ukiomba kupitia uradi wako huo na ukaomba kwa majina hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale katikati ya jina ukatoa maombi yako, Allah anakujibu ndani ya masaa 24. Wallahi ni mujarab sana, wala usiende kujaribu. Nenda kaombe, nenda kaombe. Watu wengi sana katika dua hizi tunapokwenda kuomba, mara nyingi tunakuwa tunajaribu, lakini wallahi Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mwenyezi Mungu anajibu dua. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani hajawahi kuongopa hata siku moja. Waman asdaqu minallahi qila, ni nani mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu amesema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Kwa nini ni wewe unaomba dua alafu dua zako hazijibiwi? Kwa nini wapeleka maombi kila siku maombi yako hayajibiwi? Basi utakuwa mwenyewe una shida au kuna mahala unakosea. Lakini kama utapita katika njia sahihi, kama utakwenda katika misingi ambayo ilikuwa sahihi, utoki nje ya mstari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako Sheikh. Ukiona wewe mara nyingi unaomba lakini upati, unaomba lakini upati, basi kuna sehemu utakuwa unakosea katika maombi yako. Sasa leo walillahi alhamdu tunakuelezea kwamba utaposwali salati al-maghribi, basi fanya uradi wako huu, alafanya hivi ambayo tumekuelekeza hapo ufanye. Wallahi lazimu utakwenda kuona maajabu yake, na dua hii ina maajabu makubwa sana. Unaweza ukaomba dua hii pengine masaa 24 isifike, yani baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu akawa amejibu maombi yako yale ambayo wewe unayoomba kutumia njia na dua ambayo utakwenda kukuelekeza. Ndugu yangu, sasa ninakuomba chukua kalamu yako, chukua peni yako, twende sambamba ili twende katika dua hii ambayo leo tunaikusudia kuifundisha, tunakusudia kuieleza kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah kila atakayefuata utaratibu huu, kila atakayeshika njia hii, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika haja zake, amkidhie maombi yake, na kila kile ambacho atakiomba basi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika hayo. Nitakutajia mpaka aya ni sura gani na aya ngapi, ili usihangaike kupata tabu kwenda kuomba kwa aya hiyo, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Bismillah. Ndugu yangu, baada ya kumaliza kuswali salati al-maghrib, baada ya kumaliza kuswali salati al-maghrib, utakachofanya pale utaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale pale katika attahiyatu uliokaa, mara nyingi tahiyatu ya mwisho tunakalia tako moja hivi, wengi tunafanya hivyo. Ama kwa wale ambao wenye shida miguu, mwingine huwa anakalia matako yake mawili, lakini mara nyingi wengi wetu huwa tunakaa kidogo hivi, yani kama unakalia tako moja hivi. Sasa mawili, hiyo umekalia tako moja au umekaa kama kawaida, lakini unapomaliza kuswali salatul magharibi alafu tayari umetoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, Pale pale ulipokaa, usiongee na mtu, usizungumze na mtu, fanya afuatayo. Utasema subhanallah mara 33, hivyo alhamdulillah mara 33, la ilaha illa Allah Allahu akbar mara 33. Mara ngapi? 33. Lakini kabla hujaanza hiyo, ukitoa salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, utasema ndo haya: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ukimaliza hapo ndio utasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33 na la ilaha illa Allah Allahu akbar mara 33. Ukimaliza kusema maneno haya mara 33 kila moja, utasoma Suratul Fatiha mara 40. Suratul Fatiha mara 40. Ina maana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, mpaka mwisho wa Suratul Fatiha utazifanya mara 40. Ukimaliza mara 40 utakuja na uradi huu kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema uradi huu unafungua milango ya mbingu. Uradi huu unafungua milango ya mbingu. Tena kwa maelezo, na imeelezwa hadithi hiyo katika kwa Imam Muslim ameeleza kwamba ukisoma uradi huu basi unafungua milango ya mbingu. Utafanyaje? Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha utasema maneno haya: Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Narudia tena, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Utasema neno hili mara 10. Mara 10. Ukimaliza kusema neno mara 10, peleka maombi yako pale pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasema haja zako. Ukimaliza utasema tena astaghfirullahul azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullahul azim alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Neno hili utalisema mara 71. Utalisema mara 71. Utasema neno hilo mara 71. Ukimaliza hapo, kule ushapeleka maombi yako mara ya kwanza. Ukimaliza hapo sasa utasoma aya hii. Isikilize kwa makini sana, nitakutajia ipo katika sura gani na ni aya ngapi, na nitakusomea neno moja moja. Inasema wa idha jaatuhum ayatu qalu lam nu'minu hatta nu'tiya mithla ma nutiya rasulillah. Rudia tena, wa idha jaatuhum ayatun qalu lam nu'minu hatta nu'tiya mithla ma nutiya rasulillah wallahu a'lam haythu yaj'alu risala. Rudia tena, wa idha ja'atuhum aya qalu lam nu'minu hatta nu'tiya mithla ma nutiya rasulillah a'lam au wallahu a'lam haythu yaj'alu risala. Unapofika hapa hatta nu'tiya mithla ma nu'tiya rasulillah, ukifika hapa sasa utaomba kile ambacho unachokitaka. Baada ya hapo utamalizia wallahu a'lam haythu yaj'alu risala. Narudia tena, ukifika hapa hatta nu'tiya mithla ma nutiya rasulillah, utaomba kile ambacho unachokitaka, utamalizia wallahu a'lam haythu yaj'alu risala. Utafanya hivi mara tatu. Hii ni aya ipo katika Surat Al-An'am aya nambari 124. Na ukifika hapo na kusema hayo, utapeleka maombi yako na utamaliza na kumswalia Mtume Muhammad mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim Wabarik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ukimaliza hapo inshallah utamshukuru Mwenyezi Mungu, kisha baada hapo utaendelea na mambo mengine. Fanya hivi kila unaposwali salati al-maghribi, peleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia hii ambayo tumeieleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.